Hujambo mpenzi wa Kiswahili na karibu katika kipindi chetu cha leo. Leo tunajiuliza swali kwamba kwa Kiingereza tunaita kifaa hiki shower, kile kinachotumika katika maogezi kule bafuni. Kwa Kiswahili kinajulikana vipi? Shower kwa Kiswahili kinajulikana vipi? Leo katika kipindi chetu tunaangazia ngeli ya ya ya. Ngeli ya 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 ina kundi la nomino linalowekwa katika ngeli hii. Tutabaini vipi kundi hili la nomino? Ngeli ya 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 hujumuisha nomino zisizo na uhai, kumaanisha kwamba vilivyo au vinavyoweka katika nomino ya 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 havina uhai, havina roho wala havina moyo, kwa hivyo haviwezi kuishi. Jambo la pili linalotufanya tuweke nomino hizi katika ngeli ya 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 ni kwamba nomino hizi hazibadiliki katika umoja na wingi, ni zinasalia zilivyo katika hali ya umoja na katika hali ya wingi. Hii inatokana na sababu kwamba nomino hizi hazihesabiki wala hazigawanyiki. Kwa hivyo zile nomino ambazo zilizo katika ngeli ya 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 hazihesabiki wala hazigawanyiki. Kwa hivyo hatuwezi ziweka katika hali ya umoja wala tuziweke katika hali ya wingi. Na mwisho, nomino zilizo katika ngeli ya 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 huanza na silabi ma. Nomino zilizo katika ngeli ya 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 huanza na silabi ma. Kwa hivyo tumesema kuna vigezo vinne vinavyotupa uwezo au vinavyotuelekeza katika kuweka kundi fulani la nomino katika ngeli ya ya ya, ambalo ni kwamba la kwanza, nomino zilizo katika ngeli hii hazihesabiki. Nomino zilizo katika ngeli hii hazihesabiki. Ina maana kwamba hazibadiliki katika umoja na wingi. Kigezo cha tatu ni kwamba hazina uhai, na kigezo cha mwisho ni kwamba zote zinaanza na silabi ma. Kwa hivyo yale maneno au zile nomino tutakazoona zinaanza na silabi ma hazihesabiki, hazigawanyiki, hazibadiliki katika umoja na wingi, na pia hazina uhai, tutaziweka katika ngeli ya ya ya. Tuangalie mifano ya nomino hizi. Tuna maji. Maji tunaona inaanza na kiambishi awali ma au silabi ma. Kwa hivyo maji hayawezi kuhesabika. Hatuwezi sema nipe maji moja, maji mbili, maji tatu, hayahesabiki. Kwa hivyo tunayaweka katika ngeli ya ya ya, na maji pia hayana uhai. Kwa hivyo yanapata vile vigezo ambavyo tulivizungumzia awali. Mate, marashi, madaraka, mamlaka, maisha, masuo, mafuta, maringo, maafa, makataa ni baadhi ya mifano ya nomino zilizo katika ngeli ya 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 ambazo tumesema ni maji, mate, marashi, madaraka, mamlaka, maisha, makataa, mafuta, maringo, maafa na makataa. Hizi ni baadhi ya nomino ambazo zinapatikana katika ngeli ya ya ya, na zote tumeona tunavyozitamka zinaanza na silabi ma. Tunavyozitamka zote zinaanza na silabi ma, hazina uhai, haziwezi kuhesabika wala hazibadiliki kutoka hali ya umoja hadi hali ya wingi. Kwa hivyo hazina umoja na hazina wingi, zinasalia zilivyo katika hali zote. Tuangazie mifano katika sentensi. Tutasema maji yamemwagika. Kwa hivyo tuna ya katika kiarifa chetu ambacho ni ngeli yetu ya ya ya. Marashi yake yananukia. Tuna ya katika kiarifa chetu, yananukia sana. Yananukia ndicho kiarifa chetu au kitenzi chetu. Kwa hivyo inaanza na ya kuonyesha kwamba ipo katika ngeli ya ya ya. Mafuta yana bei ghali. Mafuta yana bei ghali.
Ya katika kiarifa chetu. Maziwa yameganda. Maziwa yameganda. Mate yalimdondoka alipokiona chakula. Mate yalimdondoka alipokiona chakula. Tunaona kwamba katika kiarifa chetu tukizingatia ngeli ya yaya, nomino zake huchukua kiambishi awali ya katika kiarifa au katika kitenzi chake, kwa sababu tulisema kwamba ngeli yoyote au nomino yoyote kubaini ipo katika ngeli gani, tunaangazia silabi ya kwanza au kiambishi awali katika kitenzi au kiarifa chake, ndipo tutapata ngeli iliyo katika hali ya umoja na katika hali ya wingi. Kwa sababu tumesema ngeli ya yaya hazibadiliki kutoka umoja hadi wingi, itakuwa tu ni ya moja. Ndiyo maana tunarudia ya mara mbili, kwa sababu hazibadiliki katika hali ya umoja na katika hali ya wingi. Kwa hivyo tumesema kwamba nomino zote zilizo katika ngeli ya yaya huanza na kiambishi awali ma, hazihesabiki, hazibadiliki kutoka hali ya umoja na kwenda hali ya wingi, na pia hazina uhai. Mwanzoni mwa kipindi tulijiuliza kile kifaa kinachomwaga maji au kinachotumika katika maogezi kule bafuni ambacho kwa kimombo tunakiita shawa kinaitwa nini kwa Kiswahili? Tutabaini jibu lake katika kipindi kijacho. Kwa hivyo tegea kipindi kijacho ili kubaini kifaa hicho kinajulikana vipi. Hadi kipindi hicho, kwa heri.